Yes, anakwenda kuipiga pale. Yes, penalty moja machachari kama Ronaldinho. Kipa ameenda mali kiti. Asa anarudia kupiga nyingine, mwakilishi wa mgeni rasmi. Asante sana. Hii ameshindwa na kuifuata golikipa.
Siku ya leo ya ufunguzi huu, kwa kweli ni furaha kubwa ambayo imetia fora sana. Mimi sikutegemea kama kungekuwa na mwitikio mkubwa kama huu, lakini inatutia moyo kweli, vijana wanapenda mpira. Kwa jinsi hiyo, nipende kuwaasa kwa mechi hizi zinazoenda kuchezwa, timu zote 32, najua wote watafanya vizuri. Niwaase ndugu zangu vijana, mpira mcheze kwa kujituma. Mpira ni maendeleo, mpira ni ajira. Mtumie fursa hii kuitumia ili mkuze vipaji vyenu ili muweze kufika mbali, kwa sababu hii mnaona vyombo vinawamulika, vinawachambua, mnaweza mkafika mbali mkajiunga mpaka na vilabu vya nje ya Tanzania, mkapata maslahi mapana ya kukuza kipato chenu na uchumi ukapanda mbele. Sidhani kama kuna serikali ambayo haipendi vijana waweze kuburudika. Kwa jinsi mnajionea, serikali iko hapa inafahamu. Kwa hiyo nipende kuwapongeza kwa machache hayo, ila mgeni rasmi amenituma kwamba niwape salamu zake. Anawapenda sana, ataendelea kuhudhuria kwa mienendo yenu mtakayokuwa mnaenda nayo. Kwa kweli nipende kusema Itwangi imeng'aa. Itwangi imefanyaje? Itwangi imeng'aa. Najua kwa kipindi hiki tunaenda kuona mafanikio makubwa. Zapata mipira, zitapata na socks. Kwa kweli
Makofi na vigelegele.
Wamejipanga vizuri, wameiratibu vizuri, na nipende kuwapongeza watu wanaoendelea kuratibu michezo hii, waendelee na moyo kama huo ili mpaka mwisho wa mechi yetu. Mimi nahisi vilivyoandaliwa ni vikubwa. Tutaendelea kuhamasishana, mtaendelea kupata ujumbe. Nadhani palipo na watu na Mungu yupo. Nadhani na mimi mmeona kipindi kile pale napiga kandanda, napiga penalty pale. Na mimi nilikuwa mchezaji mkubwa sana. Ndio maana hata kipa pale hajalamba kitu. Nimempiga mabao mawili, golikipa wa upande huu na upande wote nimemlamba goli. Kwa hiyo kwa habari hiyo nzuri, nipende michezo hii ninaifungua rasmi.
Amina. Na mimi nashukuru sana kujumuika hapa kwenye tamasha hili la michezo ambalo linasema Dumisha Amani Cup. Tamasha hili linasaidia sana. Kwanza, michezo ni afya, na kama ni michezo ni afya, inasaidia sana kwa vijana kujenga afya, tunaepukana na magonjwa. Lakini pia kupitia michezo tunakusanyika wote kwa pamoja hapa, tunafurahia, tunadumisha amani na udugu. Mimi kama polisi kata au polisi jamii wa kata ya Tinde, basi natoa wito kwa vijana kupitia tamasha hili tucheze michezo ambayo itatusaidia sisi pia kupata ajira. Michezo ni ajira. Kwa hiyo hiyo itatusaidia kuepukana na uhalifu ama kutenda vitendo vya uhalifu kama vile wizi. Kwa hiyo kupitia tamasha hili linatusaidia sisi kuepukana na vitendo vya uhalifu.
Na ndio maana tunaita Tudumishe Amani Cup. Hivyo ni waase vijana na wakazi wote wa kata ya Tinde, mimi kama polisi jamii wa kata hii, basi naomba tushirikiane zaidi katika swala zima la kudumisha amani kupitia michezo.
Fahamika kama Yasini Masimwana Julius, ni makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwanza mimi nawapa hongera sana kujitokeza timu zote kuja kuchukua vifaa.
Kwa majina naitwa Sungi Leonard, ni afisa tathmini na ufuatiliaji, pia ni mratibu katika ligi hii ya Dumisha Amani. Lengo kubwa la kuanzisha ligi hii ni kuwaleta vijana na kuibua vipaji vipya, lakini pia kama alivyotangulia kusema mwakilishi wa mgeni rasmi kwamba ligi hii ni kwa ajili ya kudumisha amani na kuibua vipaji vipya kwa vijana. Na ligi hii pia itaendelea kwa siku 16. Katika ligi hii inahusisha kwanza timu 32 ambazo zitacheza kwa makundi, na makundi hayo yamepangwa ni kama zinavyocheza timu za kombe la dunia, kwamba timu moja itacheza na watu watatu then atatoka kwenye kundi. Lakini baada ya hapo kuna 16 bora, then kuna 8 bora, kuna 4 bora, inakuja 2, then inapatikana moja ambaye atakuwa champion. Lakini katika mechi hizi wachezaji kwa timu zote 32 tumewafadhili mipira pamoja na jezi. Lengo kubwa kama nilivyotangulia kusema na alivyosema mwakilishi wa mgeni rasmi ni kukuza vipaji kwa vijana, kwa sababu tunaona Shinyanga tumekuwa tuna vipaji vichache ambavyo vinaonekana, na tumeamua kuja kata ya Itwangi kwa ajili ya kukuza vipaji zaidi, kwa sababu ni sehemu ambalo limeonekana limesahaulika sana Shinyanga DC. Hivyo tumeamua kuja kuibua vipaji kwa vijana wenzetu. Waandaaji wa mashindano haya ni mimi Sungi Leonard pamoja na mwenzangu Amos John, lakini tumeshikwa mkono na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kusapoti jambo letu, lakini kuhakikisha vijana tunakutanyika pamoja kulinda amani pamoja na kuibua vipaji mbalimbali ambavyo vinahitajika, vinatakiwa kuonekana, tofauti na vile tulivyonavyo Stand United. Tunataka na sisi vijana wengine waonekane huku, waende katika hizo timu kubwa.
Naitwa Alex Holi, ni mwakilishi na mchezaji wa Chui FC kutoka Mwagala. Mashindano haya yanatusaidia kujenga, kutengeneza urafiki, udugu na kutengeneza na kujenga afya iliyo njema. Ni kwa namna nyingine inaenda kusaidia uhalifu, ni kupunguza uhalifu kwa vijana, ni kujenga urafiki na undugu kwa vijana na kuboresha amani pia. Kuna haja ya mashindano haya, ndiyo kuna haja ya mashindano haya kuendelea ili kutengeneza urafiki ulio bora zaidi.
Kwa majina naitwa Tano Inyema, nimetokea timu ya Muungano kijiji cha Nyida. Mashindano haya yanatupa hamasa nzuri sana ya kupata mazoezi ya kuchangamsha viungo kuwa sawa. Alafu pili, tunayo furaha sana kwa kujitolea mdhamini huyu kutuajiri vijana ili kusudi tushiriki kwenye ligi hii. Ligi hii inaenda kutusaidia kuepuka kufikiria wengine mawazo mabaya, alafu inatusaidia kujenga urafiki kwa vijana.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.